Kikosi ambacho mwalimu Etienne amekitaja, kuna Robert Mapigano Kisu kutoka Gor Mahia, Metacha Mnata kutoka Young Africans, Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Salum Salula kutoka Malindi Zanzibar, Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club, Abdul Juma kutoka Young Africans, Kelvin Kijiri under 20 KMC, lakini pia kuna Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, kuna Nixon Kibabage kutoka Al Jadid ya pale Morocco, kuna David Bryson kutoka Gwambina under 23, lakini pia kuna Bakari Nondo kutoka Coastal Union, kuna Aggrey Morris kutoka Azam, Kelvin Yondan kutoka Young Africans, Dickson Job kutoka Mtibwa, lakini pia kuna Erasto Nyoni kutoka Simba Sports Club, Saidi Juma Makapu kutoka Young Africans, Abdi Banda ambaye anacheza Highlands kule South Africa, Jonas Mkude kutoka Simba Sports Club, Himid Mao kutoka ENPPI kutoka kule Misri, kuna Bryson Raphael kutoka Azam, lakini pia kuna Mapinduzi Balama kutoka Young Africans, kuna Roland Lusajo, Ayubu Lianga, Salum Abubakar, Hassan Dilunga, vile vile yuko Faisal Salum, Mbwana Samatta, Ditram Nchimbi, John Bocco, vile vile kuna Lucas Kikoti, Shaban Chilunda, pamoja na Faridi Musa, na wengine ni Simon Msuva, Sixtus Sabilo, pamoja na Idi Nado. Hicho ndo kikosi ambacho mwalimu Etienne Ndairagije amekitaja, na kikosi kinatarajia kuingia kambini Alhamis ya Machi 12 hapa hapa Dar es Salaam kwenye hoteli ya Tifani, na itakuwa na maandalizi hayo kwa maana ya maandalizi ya ndani, na kama kutakuwa na maandalizi yoyote ambayo yanakuwa ya nje, basi pia tutaweza kuitolea taarifa, lakini kwa sasa maandalizi yatakuwa ni ya ndani. Wachezaji kutoka Young Africans ambao wametajwa kwenye kikosi hiki wenyewe watachelewa kuingia kambini, kwa maana ya kwamba hawataingia kambini hiyo Machi 12 kwa sababu Young Africans wanakabiliwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo ambao watacheza Machi 15. Kwa hiyo baada ya mchezo huo wa Machi 15 ndipo wachezaji wa Young Africans wataweza kuungana na wenzao kambini kuelekea kwenye maandalizi hayo ya mchezo dhidi ya Tunisia ambao ndio unatukabili, kwa maana tunacheza back to back tarehe 27 tunacheza kule Tunisia, na mchezo wa marudiano utakuwa unachezwa tarehe 30 hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona namna ambavyo muda ulivyokuwa mchache.